Haleluya. Kumiliki malango ya uchumi. Kumiliki malango ya uchumi. Kumbuka ni mwezi wetu wa kumiliki malango ya adui zetu. Tunapozungumzia malango, tunazungumzia nini? Tunazungumzia mahali ama kituo cha maingilio na matokeo. Kituo cha maingilio au matokeo ni kile kituo kinaamua yanayoendelea kule ndani. Kwa mfano, hauwezi kuingia ndani ya jengo hili pasipo kupitia either dirishani, kama dirisha liko wazi, au kwenye mlango. Hauwezi kufanya chochote hapa ndani mpaka kwanza umesubmit kwa mlango au malango. So kinachotawala malango, mtu mmoja akasema anayetawala malango anatawala mji. Anayetawala malango ya mji, anayemiliki malango ya mji ndiye anaamua chochote kinachofanyika ndani ya ule mji. Nakupa mfano mzuri katika Wafalme wa Pili 6 mstari wa 24. Wafalme wa Pili 6 mstari wa 24 anasema, ikawa baada ya hayo Benhadad mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akausuru Samaria, akauzunguka Samaria. Ina maana malango ya Samaria yalikuwa chini ya utawala ya mfalme Benhadad, mfalme wa Shamu. Anaingia Samaria na anayetoka alikuwa anaamliwa na mfalme Benhadad, mfalme wa Shamu. Na kwa sababu maingilio au malango yamemilikiwa na mfalme wa Shamu, mstari wa 25 anasema njaa ikawa kuu huko Samaria. Kwa nini njaa? Maana ili Samaria ipate chakula lazima watu watoke malangoni kwenda kutafuta nje. Na sasa malango yanamilikiwa na mfalme wa Shamu. Na vyakula vilivyokuwa Samaria kabla malango hayajamilikiwa vikaisha, kukawa na njaa kuu Samaria. Na anasema hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Kwa nini? Kwa sababu malango yanamilikiwa na adui, na yule adui amekusudia asitoke mtu yoyote ndani, wala asiingie ndani mtu wa kukusaidia. Ninavyoongea kuhusu malango ya uchumi, ninakuonyesha vile malango yanaweza kuathiri mtu. Maana anayetawala malango anaamua anayeingia, kinachoingia katika ule mji au katika yale maisha. Kila mmoja wetu katika maisha, ninavyoongea sasa hivi, kila mmoja wetu ana malango ya maisha yake. Kila mmoja wetu ana malango. Kila eneo la maisha yako lina malango. Nitakuonyesha mambo matatu yanayoashiria malango. Cha kwanza, wakati unaweza kuwa lango. Wakati fulani, kipindi hiki cha mfungo ni kipindi cha lango.
kwa ajili ya huduma hii. So wakati, mwaka, mwezi, siku inaweza kuwa lango la kuingiza kitu kizuri au kibaya. Wakati unaweza kuwa lango. Namba 2, mahali panaweza kuwa lango. Mahali panaweza kuwa lango. Wakati Yakobo alikuwa amelala pale Betheli, alilala juu ya jiwe, asijue mahali pale palikuwa madhabahu ambayo babu yake Ibrahim alikuwa ameyajenga miaka mingi iliyopita, na akafungua portal, lango. Na ingawaje hakuna mtu alikuwa anaishi pale, lakini kulikuwa na uwazi katika realm ya spirit, katika anga la roho, kwamba alipolala pale akaota, akaona ngazi imeshuka kutoka mbinguni mpaka chini na malaika wanapanda na kushuka. Akasema, hii ni lango la mbinguni, hili ni lango la mbinguni. Na kama kuna kitu kimefanyika mahali cha uovu, kama vile Ibrahim alivyojenga yale madhabahu na kutoa sadaka, vile vile mahali panaweza kufanyiwa kafara, matambiko, na kukawa na lango limefunguliwa kwa ajili ya kumsaidia mtu au kumuumiza mtu. Sikia mtu aseme haleluya. So eneo linaweza kuwa lango. Unaweza kuhamia mahali au nunua kiwanja au hamia nyumba, kumbe ile nyumba ni lango. Ni lango la mema au lango la mabaya. Namba 3, watu wanaweza kuwa malango. Watu wanaweza kuwa malango. Watu wanaweza kuwa malango. Nisikie mtu aseme haleluya. Unaweza kutana na mtu na yule mtu akafungua lango katika maisha yako. Na unaweza kutana na mtu na yule mtu akafunga malango katika maisha yako. Na muangalie Elisha katika ile Wafalme wa Pili 7:1. Wakati Samaria imefungwa kama tulivyosoma. Ukisoma katika Wafalme wa Pili 7:1 unakutana na Elisha anasimama kama lango la Samaria na anasema hivi, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Nao tunamuona huyu mtumishi anaenda kufanyika lango la kufungua Samaria na matatizo ya muda mrefu. Lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii. Na hapa tunakutana na mambo mawili tayari. Tunakutana na mtu ambaye kwa tamko lake kitu kinakwenda kufanyika. Ninajua asubuhi ya leo ninasimama kama lango la uchumi wa mtu mahali hapa, kama sio wote, la mtu mmoja mahali hapa. Ninaongelesha malango yaliyofungwa ya uchumi wa mtu na yanafunguliwa leo katika jina la Yesu. Anasema kesho panapo saa hii. So kesho ni window period, ni wakati wa dirisha. Kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Na huyo mtumishi, ukiendelea kusoma utaona ya kwamba kama alivyosema ndivyo ilivyokuwa. Alisimama kama lango. Nisikilize mtu wa Mungu, haufanikiwi tu katika maisha. Ni lazima lango lako la uchumi lifunguliwe. Kuna wakati, kuna mahali na kuna mtu. Kuna wakati, kuna mahali na kuna mtu ambaye amepewa ufunguo wa kufungua lango lako la uchumi. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Kuna wakati ambao ule muhula wa manyanyaso, Wa kuonewa kiuchumi unakomeshwa, kwa sababu Mungu amekuleta kwenye wakati wako wa kuhurumiwa. Thank you Lord. Elisha akatamka, na yale matamshi ya Elisha yakasababisha matukio mbalimbali, yakiwemo wale wakoma waliokwenda kwenye kambi ya adui, na sauti ikasikika kwenye kambi ya adui kama ni jeshi la kuja kinyume chao, na wale waliokuwa wamekamata malango ya Samaria wakakimbia na kuacha mali zote walizokuwa nazo, na ikawa kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 sehemu ya pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 sehemu ya pili, anasema hivi, anasema mwaminini Bwana Mungu wenu, sehemu ya mwisho, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kuna watu lazima ukutane nao, na watu lazima waseme, bure utabaki maskini. Haikanushiki. Anasema mdogo hubarikiwa na mkubwa. Lazima ukutane na watu ambao ni gates, ambao ni malango. Ni lazima uwe makini kujua yule mtu yuko kwenye maisha yangu kama nani. Kesho aliposema, kesho ikawa. Elisha kama lango. Nimesema kila kitu kwenye maisha yako kina malango. Eneo lolote la maisha yako ambalo unang'ang'ana, jua hivi, lango bado halijafunguliwa. Lango linamilikiwa na adui. Wakati Adam, Hawa na Adam, Hawa na Adam walifanya dhambi, kumbuka walikuwa kwenye bustani ya Eden. Ni kitu gani kilichotokea? Maandiko yanasema wakafukuzwa kwenye bustani la Eden, ambayo bustani ya Eden inasimamia. Eden maana yake ni uzuri. Eden maana yake ni upaji. Kila kitu kinapatikana. Then hao watu kwa sababu ya anguko, kwa sababu ya uasi, wakafukuzwa. Mwanzo 3:22, wakatolewa katika bustani ya Eden. Anasema na Bwana Mungu akasema, huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Maana huyu mtu alikuwa mahali pa upaji, kila kitu kinapatikana. Mstari unaofuata, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Mstari wa 24 anasema basi akafukuza mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki. Mashariki pale ni lango wa bustani wa Eden, upanga wa moto uliogeuka huku na huku kulinda njia ya mti wa uzima. Kuna watu ambao Mungu amewazuia asifurahie, amewazuia Mungu, shetani amewazuia wasifanikiwe. Mungu amewazuia, akazuia Adam kwa sababu ya uasi, asifurahie alichokuwa akifurahia, asifurahie hii baraka. Hivyo lango la Eden likazuiwa kwa Adam. Vile vile adui ana uwezo wa kusimama kwenye lango lako la uchumi na akalitawala na akahakikisha hamna hela inaingia. Hata mtu akiwaza kusaidia inagoma, kwa sababu malango yako chini ya utawala wa adui. Hapo ndipo maisha ya Adam na Hawa yalipoanza kuwa mabaya. Angalia, Yesu anakuja, na anakuja kama nani? Yesu anakuja kama lango. Anakuja kama Adam wa pili, anakuja kama lango. Kila ambacho Adam alifungiwa, Yesu anakuja kutufungulia. Na ndio sababu katika ile Zaburi 24 mstari wa 7 Zaburi 24 mstari wa 7 unakutana na Yesu anaanza kuongelesha malango, na leo nisikie anaongelesha malango ya uchumi wa mtu. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mstari unaofuata anasema ni nani mfalme wa utukufu? Yanabisha, Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana wa vita. Kuna watu leo malango yenu yamekaliwa na mizimu, yamezuiliwa na mapepo, lakini ninamwona Yesu. Haleluya, ninamwona Yesu akiongelesha hayo malango. Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita, anaongelesha yale malango yaachie uchumi wako. Haleluya, nisikie mtu aseme haleluya. Thank you Lord. Mstari unaofuata anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. So tunamuona Yesu kama lango, anakuja kutufungulia mahali ambapo Adam alitufungia. Mwangalie katika Mika sura ya 2 mstari wa 13. Yesu kama lango. Na leo ninamuona Yesu akisimama kama lango kwa ajili ya uchumi wa mtu mahali hapa. Anasema avunjaye. Tusome katika habari njema, kwenye habari njema, kwenye habari njema. Angalia hapa. Anasema yule atakayetoboa njia awatangulia. Naona Yesu akimtobolea mtu njia. Wale ambao wamezibiwa njia, wamezuiliwa njia ya pesa kuingia, anasema atoboae njia, atoboae njia. Njia ya mtu ya kupata pesa inatobolewa na mtoboaji. Atoboae njia awatangulia. Nao watalivunja lango la mji na kutoka nje. Kila lango lilofungwa linafungwa na unatoka nje kiuchumi. Anasema mfalme wao anawatangulia, na sio mwingine, mfalme huyu ni Yesu Mwenyezi Mungu mwenyewe awatangulia. So Yesu ni mtoboa lango. Katika Isaya 22:22, Isaya 22:22 alipewa ufunguo wa Daudi. Anafungua na hakuna wezaye kufunga. Afunga na hakuna wezaye kufungua. Nisikie mtu aseme haleluya. Na unisikilize mtu wa Mungu. Kwa nini amekuja kutupa ufunguo? Na ufunguo huu ametupa katika Mathayo 16:18. Mathayo 16:18. Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Sikia mtu aseme haleluya. Wakifunga utafungua. Nasema wakifunga utafungua, wakizuia utatoboa. Mamlaka tumepewa. Malango ya kuzimu yanaposimama kwenye malango yako ya uchumi, utastruggle mahali ambapo wengine wanafanikiwa. Utakusanya na wengine wanakula. Utajenga na wengine wanaishi ndani. Shato la manda katoria. Utakataliwa mahali wengine wanakubaliwa. Malango ya uchumi yakifungwa, utateseka chini ya gongwa la madeni, maana malango yamefungwa. Na mambo matatu sitaongelea, utayapokea kwenye Telegram, yanaweza kukufungulia malango yako ya uchumi. Jambo la kwanza ambalo linaweza kukabiliana na malango ya kuzimu yanayosema hapana. Kila mara baraka inapokuja, zile roho zinazuia. Nisikilize mtu wa Mungu, kitu cha kwanza kabisa, ufunguo wa kwanza ambao Mungu ametupa kushinda hayo malango ni kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na hautahitaji kutafuta chochote. Mathayo 6 mstari wa 33. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni kwanza. Weka Mungu mbele kabla ya mambo yako. Weka Mungu mbele inapofika masuala ya fedha. Weka Mungu mbele, tangulize, anaitwa avunjaye. Weka Mungu mbele, mtafute kwanza na hautahitaji kutafuta kingine, vyote vitazidishiwa. Namba 2, funguo wa pili ni utii. Lolote atakalokuambia Bwana. Katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili. Kumbukumbu la Torati, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na anasema mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Na baraka hizi zote zitakujilia. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize tena, nisikilize mara nyingine, nisikilize tena, nisikilize tena, nisikilize tena. Baraka za Mungu hutanguliwa na utii. Na mtu mmoja akasema hivi, anasema baraka zinafuata utii kama vile giza linavyofuata mchana, usiku unavyofuata mchana. Baraka za Mungu zinafuata utii kama vile giza linavyofuata mchana. Hauwezi kutoboza kiuchumi kama wewe ni mwasi wa kanuni na njia za Mungu. Pesa zitakataa, pesa zitakoma, pesa zitakuasi. Anasema ukibatiliza maasi yote, utii wako utakapokamilika, na baraka hizi zote zitakufuata. Namba 3, uaminifu. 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 Mithali 28 mstari wa 20. Uaminifu. Uaminifu. Kuwa mwaminifu. Mithali 28:20. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi kuadhibiwa. Mtu mwaminifu, uaminiwe. Acha mtu aweke kitu mkononi mwako na alale, na kesho apate kimeboreka. Watu watakuamini. Mama mmoja akaniambia watu waaminifu wamekosa kuwa duniani. Kanipigia simu. Watu waaminifu wamekosa kuwa duniani. Kama mtu anatafuta mtu mwaminifu akupate wewe. Unaweza kuwa umesoma, unaweza kuwa na qualification zote, lakini kuna kitu kimoja kinaweza kudisqualify kwa baraka za Bwana, kukosa uaminifu. Watu waaminifu lazima wabarikiwe. Yesu akisema katika ile Luka 16, ukisoma ile habari za Luka 16, amezungumzia habari za uaminifu. Ukiwa mwaminifu, Luka 16:10 kuendelea kuanzia juu, lakini 10 ukiangalia, aliye mwaminifu katika kilicho kidogo sana huwa mwaminifu katika kile kikubwa pia, na aliye dhalimu katika kile kidogo huwa dhalimu katika lile kubwa. Mungu mara nyingi anakujaribu mtihani wa uaminifu. Naomba ufaulu katika jina la Yesu. Nasema naomba ufaulu katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu na tuseme haleluya. Sema tena haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Kila kilichokuwa kimesimama kwenye milango yako ya uchumi, unaposikia neno hili na kulifanya, Ninaona zile roho zikiachia katika jina la Yesu Kristo. Nisikie mtu aseme amen iliyo hai. Nisikie mtu aseme amen iliyo hai. Nisikie mtu aseme amen iliyo hai. Milango yako ya uchumi inaweza kufunguka. Haijalishi unachofanya, haijalishi bidii yako, haijalishi umesuspend kila kitu na chase after money, unafukuzia hela. Fukuzia hela. Kama milango imekamatwa na mizimu na kuzimu, kama utapata hazitakuwa zako. Utakusanya, utaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Lakini hiyo milango ikiachia, nataka nikuambie, zikiingia zinafuatwa zingine, zinafuatwa zingine, zinafuatwa zingine. Kwa nini? Milango iko wazi. Anasema na malango yako yatakuwa wazi daima, mchana na usiku. Anasema matajiri wakuletee, wafalme wakuletee. Malango yako yakiwa wazi, malango yako yakiwa wazi, malango yako yakiwa wazi, hauhitaji kustruggle kwa masuala ya pesa. Na ni hayo mambo matatu nimekupa leo na mengine zaidi yana uwezo wa kufungulia malango. Hauwezi kukosa kuwa mwaminifu kwenye zaka, kwenye mambo ya Mungu. Hauwezi kuweka ya kwako mbele and then ukadhani ya kwamba adui ataacha utoboe. Avunjae. Hii ndio siri ya mafanikio. Hii ndio siri ya mafanikio ya kiuchumi. Wakati Mungu ana partner na mwanadamu, anasema unaniweka mbele, mimi nitahakikisha hautafuti ambavyo wengine wanatafuta, vitakufuata. Malango yako yatakuwa wazi. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Baba, nibariki na unifanye baraka. Inua sauti yako mwambie Bwana kwa dakika moja. Baba, nibariki na unifanye baraka. Nibariki leo na unifanye baraka. Ninaamini ya kwamba kuna mtu amepokea leo neno ambalo amerespond, ameitika kwake. Baba, kuanzia leo nibariki na unifanye baraka. Nibariki na unifanye baraka. Nibariki na unifanye baraka katika jina la Yesu Kristo tumemwomba Bwana. Sema Baba, katika jina la Yesu, nibatize na roho ya utii, na roho ya utii. Ninakemea roho ya uasi toka ndani ya maisha yangu. Inua sauti yako muombe Bwana. Oh, kama baraka zinafuata utii, lazima ujue kuna roho ya utii. Mwambie Baba, leo nibatize na roho ya utii, nibatize na roho ya utii katika jina la Yesu. Malika dosangatoria, nibatize leo na roho ya utii katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Pokea neema ya utii katika jina la Yesu. Mwisho sema Baba, katika jina la Yesu nibatize na roho ya uaminifu, na roho ya uaminifu, na roho ya uaminifu. Inua sauti yako mtu wa Mungu, mwambie Baba leo akufanye kuwa mtu mwaminifu. Wewe mwambie Bwana, nifanye kuwa mwaminifu kwa lolote utakalonipa kusimamia. Kama ninasimamia cha mtu mwingine, Baba nipe kuwa mwaminifu kuanzia leo, niwezeshe kuwa mwaminifu. Ratatayagadosia rimbrehezeketeriba, nisaidie Bwana kuwa mwaminifu kwako, kuwa mwaminifu kwa watu kuanzia leo, ili milango yangu iwe wazi. Baba niwezeshe. Karana na Mosaya. Asante Jehova, ni katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Na upokee neema ya kuwa mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ibada ya pili, kuna gia nyingine tunakwenda. Kwa leo atakuwepo heri. Kuna kitu dimension takuonyesha. Najua muda wetu wa kuingia darasani umefika na sitaki tuchelewe. Kama umebarikiwa na ibada ya leo, sema amen iliyo hai. Na unisikilize. Utakapotoka hapa ufanye yale mambo matatu niliyokuambia, sio kesho. Kuanzia leo utaanza kuona pesa inaingia kwenye maisha yako. Nenda uweke Mungu mbele. Weka Mungu mbele. Unapo deal na masuala ya pesa, nisikilize mtu wa Mungu, usijidanganye. Umesuspend kila kitu, hata na Mungu unatafuta pesa. You are lying to yourself. Wewe tafuta ndugu yangu. Kuna wengine watakula, kuna maandiko yanasema kuna alai. Wewe utagada, you will end up crying.
Utaishia kutafuta na wengine wanakula. You will never enjoy the money. Lakini siri ndio hii, ukijua kumweka Yehova mbele, partner naye, you won't struggle. You won't eat the bread of sorrow. Hautakula mkate wa taabu. No, weka Mungu mbele kabla ya kwako, acha atangulie. Tii anachosema, tii. Now kama unakaa chini ya uchungaji wangu and then ninachoagiza unaasi, nisikilize, usitarajie mimi niweze kufungulia malango yako ya uchumi. Maana yule nabii alipotabiri, kuna jamaa pale chini ukisoma alimwasi akasema haiwezekani. Sikiliza, maandiko yanasema nabii akamwambia you will just see, lakini you will not touch. Utaona lakini hautagusa. Utaona milango ndio hiyo lakini hautawahi kugusa. Watu watakuahidi pesa ndio hizi, contract ndio hii, but you won't touch. Utaona lakini hautagusa, because you need a prophet unayemheshimu, unayemtii, unayemsikia akufungulie. Ni nani anayefungua malango yako? Na hawezi kufungulia pasipo na sheria ya utii. Kuna mtu amepokea leo kitu. Nisikie mtu asema haleluya. Nenda utembee kwenye njia ya nilichokufundisha leo, na kuanzia wiki hii milango yako iliyokuwa imefungwa na ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Tuseme amen iliyo hai. Ninatangaza kwa jina la Yesu, wiki hii milango yako ya pesa, milango yako ya uchumi, milango yako ya pesa, milango yako ya pesa, malango yako ya pesa yawe wazi katika jina la Yesu. Nabii alisimama akasema, kesho ninatembelea humo humo, ninasema kesho panapo wakati kama huu, hiyo pesa uliyokuwa umetafuta kwa muda mrefu, pokea simu ya kwamba imepatikana katika jina la Yesu. Ninaamuru taasisi, ninaamuru wafalme, ninaamuru yeyote aliyekamata pesa yako na amechelewa kuzitoa asipate raha mpaka ameziachia katika jina la Yesu. Pesa unazohitaji kutekeleza mradi wowote, I prophesy kananana Mosaya varianto sikatoria. Pesa zinasikia neno la Bwana, pesa zinasikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana, ingia sasa mikononi mwa mwenyewe katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Na wote tuseme amen iliyo hai. Sema amen iliyo hai. Wiki hii tarajia pesa. Nasema tarajia pesa. Nasema tarajia pesa. Nasema tarajia pesa. Nasema tarajia fedha katika jina la Yesu Kristo. Ninaongea kama nabii unayeniamini. Over your life. Wiki hii wapende wasipende, pesa itakimbia kuja mikononi mwako. Nisikie useme amen iliyo hai.